Mimi naitwa Mohamed Mpinga, ni naibu kamishna wa polisi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya. Kama mnavyojua wananchi, tumemaliza sikukuu za Christmas vizuri. Ilikuwa shwari kwa maana ya mkoa wa Mbeya. Lakini vile vile tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa wananchi katika kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa salama na tulivu na kusherehekea kwa amani. Sasa hivi tumebakiza sherehe moja ambayo ni muhimu ya kukaribisha mwaka mpya, mwaka 2018. Na kama ilivyo kawaida kwa miaka ya nyuma, huwa kunakuwa kuna vurugu, mambo ambayo yanapelekea kuvunja amani au kuhatarisha usalama wa wananchi kwa ujumla. Jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba tunaukaribisha mwaka mpya vizuri kwa amani na usalama, tumejipanga vizuri. Tutakuwa na askari wa kutosha barabarani, lakini vile vile hata katika makanisa ambao watafanya ibada mbalimbali. Lakini vile vile wakati wa sherehe zenyewe, kwa maana tarehe 1 wanajua watu wengi wanakwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya sherehe. Vile vile tumejipanga vizuri kwa doria, lakini na kuhakikisha vile vile kwa upande, kwa mfano wa vyombo vya usafiri vinatumika kwa kufuata sheria na taratibu na kanuni katika kuhakikisha kwamba wanakuwa salama wale ambao wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali. Lakini vile vile tutahakikisha kwamba wananchi wanavuka barabara, vivuko, zebra salama pasipo kupata ajali kwa watembea kwa miguu au watumiaji wengine wa barabara. Lakini vile vile kama nilivyosema, kutakuwa kuna idadi kubwa ya askari, na bahati nzuri ni kwamba tutapata ushirikiano mkubwa kwa wadau wa usalama, kwa maana kwamba kutakuwa kuna maofisa au askari kutoka jeshi la magereza, tutakuwa na mgambo pamoja na sisi wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa idadi kubwa sana ya askari ambao watadhibiti kuhakikisha kwamba kunakuwa kwa usalama. Niwaombe tu wananchi wawe watulivu, washerehekee kwa amani katika ujio wa mwaka mpya, mwaka 2018. Wajiepushe na vitendo ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yao au watu wengine katika maeneo yao. Lakini vile vile napiga marufuku mtindo wa kuchoma matairi, kwa sababu mara nyingi huwa wanajitokeza. Wasithubutu kuchoma matairi mahali popote, na wananchi watupe taarifa pale ambapo wataona kuna hisia kwa mahali fulani wanapanga matairi kwa ajili ya kuchoma kwa maana ya ujio wa mwaka mpya. Hali kadhalika watumiaji wa vyombo vya moto mara nyingi sana unapoingia mwaka mpya huwa wanathubutu kuendesha magari yao kwa mwendo kasi kwa kuingia barabarani au pikipiki na kupiga honi, lakini mwisho wa siku wanahatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara. Sasa niombe sana, sisi tutachukua hatua kali sana kwa yote ambaye kwa kweli tutaona anavunja sheria yoyote na mwisho wa siku anahatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara au kwa ujumla katika kusherehekea sikukuu hizi za mwaka mpya. Nichukue nafasi hii kuwatakia wakazi wa mkoa wa Mbeya sherehe njema za kukaribisha mwaka mpya mwaka 2018, lakini tujipange vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushirikiano. Niwaombe wananchi watupe ushirikiano wa kutosha kwa mwaka 2018 uwe salama zaidi kupita mwaka huu ambao tunaumaliza. Kwa sababu sisi taarifa ni muhimu sana ili tuweze kuzifanyia kazi, na nimeona juhudi zingine ambazo tunapata za mafanikio katika kipindi cha robo ya mwaka 2017, michango mingine imetoka kwa wananchi, taarifa zimetoka kwa wananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa kutupa taarifa ambazo zimefanikisha kudhibiti matukio ambayo yangehatarisha usalama wa mkoa wa Mbeya. Lakini vile vile nisiache kuwashukuru vyombo vya habari, redio na kadhalika ambao wametupa ushirikiano mkubwa kwa mwaka huu, mwaka 2017. Naamini kwamba tutaendelea ushirikiano huo kwa mwaka 2018, na sisi kama jeshi la polisi tutawapa ushirikiano mkubwa sana vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unakuwa salama katika maeneo yote, kwa maana uhalifu, uhalifu pamoja na ajali za barabarani.